Sijawalemea Wakristo.
Bali kwa kuwa mwerevu naliwapata kwa hila.
Mambo mawili nitakaoniambie, nini maana ya werevu, nini maana ya hila?
Asante sana. Nakujibu mwalimu.
Nijibu.
Narudia hiyo aya alafu nakujibu. Lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea.
Rudia tena hiyo aya,
Swali, Paulo hakuwalemea kwa nini? Kwa jambo gani?
uniambie wewe sasa.
Paulo hakuwalemea kwa jambo gani?
Sijauliza kwa lengo, nasema nini
Umeleta kuthibitisha kwamba
hujalisikia swali langu. Nimeuliza hivi,
aliwapata kwa hila. Kwa hivyo step by step umetoa aya. Hiyo aya umetoa, nenda nawe vile vile umekuja.
nimeuliza hivi, hebu subiri, hebu subiri nisikilize. Nimeuliza hivi, nini maana ya hila, nini maana ya werevu?
Asante, ndio maana nimekuambia nasoma aya hiyo step by step. Umeniuliza hadi tufike kwa nini? Tufike kwa hila hapo. Kwa hivyo umeniuliza kabla tujafika, inafaa unijibu kwa swali langu kwanza. Tufike kwa hila nikwambia ilimaanisha nini? Sasa naanza manake umenikatiza. Inasema 16. Lakini iwe hivyo, mimi sikuwalemea. Sijafika kwa hila bado. Sikuwalemea kwa kipi? Tunataka tufike kwa hila, lakini tuanza sikuwalemea kwa kipi?
Na kusikiza wewe,
Umetoa aya ukaniuliza nini hila, sivyo? Na mimi nimeanza mwanzo nikikuja ili nifike kwa hila. Na kabla sijafika kwa hila niko safarini, katikati safari nataka uniambie Paulo hakuwalemea kwa kipi kabla sijafika kwa hila? Sio umeambiwa andiko hapo asikie kwa kipi?
Sijui, niambie wewe.
Haujui.
Na kuuliza nini maana ya hila, nini maana ya werevu?
Kwa hivyo hauwezi kutuambia hakuwalemea kwa kipi.
Hiyo sijauliza huko, nataka kujua nini maana ya hila na nini maana ya werevu. Ni mtume gani anatumia hila na ni mtume gani anatumia werevu?
Twende. Twende.
Yesu alitumia hila?
Lakini narudia. Lakini na iwe hivyo, mimi sikuwalemea, bali kwa kuwa mwerevu niliwapata kwa hila. 17 inajibu swali lako. Je, mtu yoyote nilimtuma kwenu, kwa mtu huyo niliwatoza kitu?
Subiri hapo hapo. Wewe ulipoingia kwenye Ukristo ulitozwa kitu? Tuliingia mwenyewe. Na kuuliza wewe, ulipoingia kwenye Ukristo ulitoa kitu?
Ni mimi nilitoa kitu? Hiyo ni swali ya kuuliza kwa mkutano. Nilitoa kitu?
Paulo ndo anauliza, alipokuja kwenu aliwatoza kitu?
Hiyo swali ya kuuliza Wagalatia. Haya. Haya sasa mwalimu.
Waislamu takbir. Asema ulize Wagalatia sio mimi.
Asante sana. Nilikuwa nataka piga takbir, maana yake nilijua tapiga. Nilitozwa kitu, si ndio? Nilitozwa maisha yangu, sawa? Mimi nilitozwa maisha yangu. Ulitozwa nini kwa Muhammad? Ulitozwa nini kwa Muhammad? Wacha kusema eh.
Wewe ulitozwa nini?
Yaani nilijua utasema takbir, maana yake ndio si mara ya kwanza kukuona Muhammad wewe ustadi bwana.
Ngoja. Wewe ulitoza maisha yako. Ulitoza maisha yako eh?
Kabisa.
Na nani?
Na nani? Tutajibu baadaye. Sasa tuna maandiko. Mwalimu, nadhani hapo swali linajibiwa na maandiko.
1:17 maandiko yajibu, mpe huyo.
17, tulia.
Wa Galatia.
Tulia, sijamaliza. Inasema kwamba je, mtu yoyote nilimtuma kwenu, kwa mtu huyo niliwatoza kitu? Na nimuonya Tito, nikamtuma ndugu yule pamoja naye. Je, Tito alimtoza kitu? Je, hatukuenenda kwa roho yeye yule na katika nyayo vile vile?
Ulitoza pesa?
Sasa Paulo anasema kwamba alimtuma Timotheo kwa Wagalatia, akamtuma Tito kwa Wagalatia, hakuwatoza kitu. Twende katika zama za kale zilizopita, ilikuwa kwamba makuhani, the priests, the Levites, walikuwa wanapata moja juu ya kumi ya nini? Ya zaka ambazo zilikuwa zinatolewa. Paulo hapa tena anafanya kazi ya kuhani, Paulo anafanya kazi ya utume kwa Wagalatia, lakini hakuwalemea kwa lolote lile kwamba watoe pesa zao kumfadhili yeye. Hapana. Alipomtuma Timotheo na Tito pia hakuwaambia watoe lolote kwa Tito na Timotheo ili kugharamia nini? Kugharamia hiyo kazi ambayo anafanya ya kupeleka ujumbe Galatia. Kwa hiyo anasema kwamba kwa hili anamaanisha si kufanya kile nilipoweza kufanya kwamba niwatoze zaka ili iendelee kazi, ili niwapate huduma iendelee. Sasa nimekuuliza, sikuelemea kwa nini? Umejibu.
Mpe maiki huyo.
Sikuelemea kwa nini? Utajibu hiyo?
Mpe huyo. Galatia 1:17.
Mwalimu apewe dozi ya Wakorintho wa pili 11:16.
Wewe subiri naje huko. Huko naja maliza kabisa, nimalize nipige nyundo hapo. Kwa nafanya Paulo, namchezea Paulo mjanja kweli kweli, ndio mwanzilishi wa Ukristo. Alimnyemelea mfalme mmoja. Mfalme akamwambia, fanya kuifanya mimi kuwa Mkristo.
Mwalimu, Wakati hajapata bado.
Msomaji, msomaji, nikikwambia chukua maiki msomaji, usio unapeana maiki.
Hajapata bado. Hajapata.
Watatiatia maneno, utatia scratch CD. Msaidie kufungua
Weka mkanange kesho wewe.
Galatia 1:17. Umeiona? Amekasirika hata kumsaidia kufungua pia anaogopa kufungua.
Alikuwa hapo hapo katoka. Amechanganyikiwa, alikuwa hapo hapo katoka.
Mfungulie basi. Huyo mwalimu wangu ni mwanafunzi, huyo amezoea kufungua Qur'ani. Huyo ni ustadhi huyo wa madrasa, hajazoea kufungua Biblia. Hebu msaidie.
Amechanganyikiwa. 1:17.
1:17 wa Galatia.
1:17 Galatia nimefika, inasema wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Anasema Paulo wala hajapanda kwenda Yerusalemu
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu.
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu.
Inaendelea kusema bali nalikwenda zangu Arabuni.
Kwa sababu anajua kuna mtume ametabiriwa anatokea nenda Arabuni, nikamwangalia ashakuja huyo mtume au bado, bali nikaenda zangu Arabuni kwenda kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takbiru.
Allahu akbar.
Anasema alikuwa zake kwa dhamana garanta.
Ukipiga takbiri anaumia.
Alikuwa zake Paulo alikwenda kwa garanta. Kumbe alikwenda zake Arabuni, hakwenda Yerusalemu. Paulo moja kwa moja mpaka Arabuni kwenda kumwangalia Mtume Muhammad ashazaliwa ama bado. Umeelewa vizuri? Sasa sijakwambia mpe maiki, nitampa maiki sasa. Yohana 4:30, Yohana 4:31. Msikize Bwana Yesu alimjua Paulo atakuja na si mtu mzuri bali ni mtu mbaya na atawapoteza wengi. Yohana 4:31, nimalize hapo niweze kukusikiliza na wewe. Mr. Ocheng, tulikuwa pale boda Busia, tunahubiri kama barabarani kama hivi Busia boda. Akaingia jamaa mmoja Mjaluo. Anajua alisemaje Waislamu? Alisema eti mnasema mtu akiwa si Muislamu anaenda motoni? Kumwambia ndio, mtu kama si Muislamu akifa anaenda motoni. Yule Mjaluo akauliza, hata Mheshimiwa Raila? Eti hata Mheshimiwa Raila? Nikamwambia acha Raila, hata Bush mwenyewe akifa motoni kama hajasilimu. Soma hiyo.
Inasema huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema,
Ngapi hiyo nasoma?
Ni Yohana 4:31 33.
33.
33 inasema basi wanafunzi wake wakasemezana. Hiyo
Hiyo ni 4 kweli? Sura ya 4.
ni 33. Yesu akamwambia, ndio hiyo.
Hebu soma.
34 inasema Yesu akamwambia, chakula changu ndicho hiki.
Hebu angalia, sio hiyo, iseme hivyo. Ni 3:34. Inasema yeye anenaye kwa nafsi yake. 3:34. Nimeikumbuka.
3:34
Ilikuwa Roho Mtakatifu amenikimbia, amerudi. Wanasema maana ana Roho Mtakatifu, haleluya. Riba baba shindi shamba la mananasi kiprotich. Wana maneno magumu hapa.
Inasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Yesu wakati yuko duniani hajapaa kwenda mbinguni, anatuambia kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
huyanena maneno ya Mungu,
huyanena maneno ya Mungu. Endelea.
kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo.
Kwa kipimo. Wakorinto wa pili 12 11 16 11 16, akumpe maiki.
1:16. Korinto.
Yeyote aliyetumwa na Mungu sharti anene maneno ya Mungu. Yesu anasema maneno hayo, hajulikani Paulo yuko wapi wala atakuja lini. Anawaambia wanafunzi wake, yoyote aliyetumwa na Mungu sharti ayanene maneno ya Mungu. Asikiliza 11:16 wa Korinto wa pili.
Wakorinto wa pili 11:16. Hiyo naona ni msumari wa nchi mia. Inasema, nasoma, inasema tena.
Anasema Paulo, nasema tena.
Mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
Mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
Lakini mjaponidhania hivi, munikubali kama mpumbavu.
Lakini mjaponidhania hivi mimi Paulo, mnikubali kama mpumbavu.
Ili mimi nami nipate kujisifu ingawa kidogo.
Ili mimi Paulo Ili mimi nami nipate kujisifu ingawa kidogo.
Ninenalo ninenalo, silineni agizo la Bwana,
Ninayoyasema, ninenalo, silineni agizo la Bwana, bali
kwa upumbavu,
bali kama kwa upumbavu,
katika ujasiri huu wa kujisifu. Kwa sababu wengi Kwa sababu wengi wanajisifu kwa jinsi ya mwili, mimi nami nitajisifu.
wanafanyaje? Mimi nami
Ninyi kwa kuwa mna akili,
Nyinyi kwa kuwa mna akili,
mnachukuliana na wajinga Kwa furaha.
kwa furaha.
Maana mwachukuliana na mtu akiwatia utumwani, Akiwameza, akiwateka nyara,
Ehe. Akiwameza, akiwateka nyara,
akijikuza, akiwapiga usoni, Na nena kwa jinsi ya kujidhili, kwa jinsi ya kujidhili, na kwamba sisi tulikuwa dhaifu.
akijikuza, akiwapiga usoni. Ndiyo.
Walakini akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, akiwa mtu anao ujasiri kwa lolote, alinyakuliwa mpaka peponi.
Umeruka, kuna kitu umeruka, lakini sawa, imeisha hapo. Kwa hiyo Paulo yeye mwenyewe anasema haneni agizo la Bwana. Bwana katika Biblia maana yake Mungu.